Siri imefichuka, kumbe kuna baadhi ya wasanii ambao walienda kwa Wema lakini walitaka mambo yawe kimya kimya sana, kwa sababu tulipata taarifa ya kwamba Alikiba alienda kumuona Wema na kuna baadhi ya mastaa wengine, asilimia kubwa ya mastaa wa kiume walitaka issue iwe private sana, sio kama watoto wa kike ambao waliamua kujiachia wakapiga picha na wakaonyesha kwamba walienda kumuona Wema Isaac Sepetu baada ya kuweza kujifungua. Alianza kumuona Wema Sepetu alikuwa ni Alikiba. Baada ya hapo Diamond Platnumz akafuatia na kwenda kumuona dada yetu Wema na kumwachia zawadi, lakini alianza kumpa zawadi Wema Sepetu alikuwa ni Diamond Platnumz, kwa kuwa kwa vyanzo vya kuaminika vya taarifa kwamba Diamond baada ya kupata taarifa ile, yani siku haijafika ya kwanza, Diamond Platnumz alimpigia Wema na kumpigia Whozu, lakini akatuma kiasi ambacho yeye alikiona kwamba kinawafaa kama sehemu ya pongezi kwa kuweza kumpata mtoto. Lakini baada ya hapo tukaona siku iliyofuatia na wasanii wengine wakaenda kumuona mtoto akiwemo pia Ali Kiba, King Kiba. Then baada ya hapo taarifa tukazipata na Diamond Platnumz akaonekana hospitali akiwa ameenda kumuona mtoto. Sasa wale waliokuwa wanadai ya kwamba labda mtoto ni wa Diamond Platnumz, kwamba kuna michezo iliyofanyika, jamani sio kweli. Kwa wale waliofanikiwa kumuona mtoto wanasema kabisa ya kwamba mtoto amefanana na Whozu kuanzia kichwa mpaka pua, yani moja kwa moja mtoto ni wa kaka yetu Whozu, licha ya kwamba Mange bado msimamo mkali kwenye swala zima la IVF, yani upandikizaji wa mbegu uliofanyika kwa Madam Wema Sepetu. Sasa kikubwa nafikiri mtoto hana makosa, na hichi kinachoendelea ni propaganda na story ambazo kila moja lazima atazungumza kwa upande wake. Ninaamini ya kwamba kwa wale wenye chuki na Wema hawawezi wakamsapoti Wema hata siku moja, na kama tunavyomjua Mange alianza kumchukia Wema tokea miaka ya nyuma, alikuwa anamsema, alikuwa anamvujishia mambo yake ya siri. Kwa hiyo kumwona leo hii Mange anamsapoti yani Wema Sepetu itakuwa ni maajabu sana. Ni sawa sawa na Mange aje aanze kumsifia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati tayari kashaonyesha chuki ya wazi. Kwa hiyo hata kama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan afanye jambo gani jema, Mange hawezi akamzungumzia mazuri. Kama tu Mange alikuwa anamzungumzaga kipindi kile marehemu John Joseph Pombe Magufuli na hakuwahi kumkubali. Baada ya kufa kwa Magufuli ndo leo hii Mange anaanza kumsifia. Kwa mwisho wa siku hii imekuwa ni kawaida yake sana Mange, mpaka anakusifia na mpaka anakukubali. Aise, sijajua utakuwa umeweza kuwa na ukaribu naye kiasi gani, lakini moja kwa moja Mange kwa hizi story ambazo anazileta na kuzionyesha ni wazi ya kwamba ni chuki ambayo ilianzia miaka na miaka, lakini sio story za kweli ambazo amekuwa akizisema na ambazo zina ushahidi ndani yake. So cha msingi tuendelee kumwombea Mama Olive, lakini pia kuendelea pia kuwa naye sambamba kwenye shida na raha dada yetu Wema Sepetu.